إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, hakuna haja ya kupoteza mwelekeo, hakuna haja ya kukata tamaa. Kama tulivyoelezea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza wa kila jambo. Namna gani alivyomponyesha Ayubu alayhi salam, namna gani alivyomrudishia mali zake, namna gani alivyomrudishia na watoto akapata tena watoto wengine, kama tulivyoelezea, kama alivyoelezea Allah kisa cha Ayubu, namna gani alivyopata tabu na akasubiri miaka 18. Hakuna sababu ya wewe kukata tamaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. Allah ni yule yule aliyemtendea mema Ayubu alayhi salam na akamrudisha katika uhai wake na akamwondolea maradhi, ndio yule yule ambaye yuko hai mpaka sasa hivi. Allahu Al-Hayyul Qayyum yuko hai mpaka leo. Allah amefanya mambo mengi kutuonyesha kwamba sisi tusikate tamaa. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam. Kama wewe umezungukwa na maadui, haijawahi kutokea kama Nabii Ibrahim alivyofanyiwa uadui wa hali ya juu, na wa kwanza kabisa kumfanyia uadui huo ni baba yake mzazi. Sababu kubwa ni nini? Ya kuwakataza ushirikina. Vita baina ya watu wa tauhidi na washirikina ni vita vikubwa sana. Leo ukisimama wewe kuwapinga watu wasiabudu mizimu, ukiwapinga watu wasiende kutambikia, utafanyiwa uadui mkubwa sana. Lakini pamoja na hivyo, kuna maadui wa pembeni, kuna watu hawakupendelei wewe kheri, kuna watu wanakuendea kwa wachawi, kuna watu wanakuharibia maisha yako. Usiogope, elewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Nabii Ibrahim alayhi salam alivyowaelekeza wale watu wasiabudu masanamu na mpaka kwenda kuyavunja, na lengo ni kwamba wasiabudu yale masanamu. Wakasema huyu kijana hatufai hapa mjini, huyu atakiwa apewe adhabu kali sana. Ni adhabu gani unafikiri? Hivi kuna adhabu kubwa gani duniani? Ukisikia adhabu kubwa kubwa kabisa ni kifo. Kwa hiyo akasema huyu apotezwe, lakini kwa njia gani? Achomwe, aingizwe kwenye moto. Hebu fikiria, ukaandaliwa moto mkali mkubwa sana, ili atumbukizwe nani? Atumbukizwe mja mdhaifu ambaye ni Ibrahim. Akaja akachukuliwa Ibrahim, akaingizwa kwenye manati ile, ili kwa sababu moto ni mkubwa aweze kurushwa aanguke juu ya moto. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaangalia yale matokeo yalikuwa yakifanyika pale mpaka mwisho wake. Akaja Jibril, wakati anarushwa Ibrahim katika ule moto, akaja Jibril alayhi salam akamuuliza Ibrahim alayhi salam, alaka haja, hivi wewe una shida yoyote kwangu? Nabii Ibrahim wakati huo ndio amerushwa, anataka kuanguka kwenye moto. Hebu niambie, yani kwa kipindi kile, na anajua huyu ni Jibril. Jibril ana uwezo wa kila aina, angeupuliza tu ule moto kazimika, au akamdaka Ibrahimu akamweka pembeni. Lakini Ibrahimu kwa imani aliyokuwa nayo akamwambia Jibril, inkana minka fala, kama ni msaada kwako wewe mimi sitaki. Msaada anaotaka ni upi? Ibrahim akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Ananitosha mimi Allah. Wa ni'mal wakil, na yeye ndio mwenye kuniwakilisha mimi. Allah mimi namtegemea yeye peke yake, sitaki kitu kingine, sitaki msaada wa mtu mwingine. Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha amri moja tu kwenye ule moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Wakati huo Ibrahimu anadondoka, anashuka polepole kwenye moto, moto ukampokea vizuri wala haukumuunguza. Na sisi tunafahamu moto kazi yake, ndugu zangu. Leo wewe utumbukize tu mkono wako kwenye sufuria la uji unaochemka kwenye jiko, hebu tumbukiza uone kitakachotokea pale ni nini. Kama hutatoka ni mifupa mitupu, ngozi na nyama zote utaziacha hapo. Lakini moto ulimpokea mtume wa Allah kwa amri ya Allah, kwa sababu moto nao unaitikia amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa mpole moto ukampokea, na moto ule uliwaka wenyewe kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya pale akatoka mtume wa Allah Ibrahim akiwa salama kabisa. Sasa hebu tupate mifano mizuri. Hawa ni watu, hata kama ni manabii lakini bado ni watu, na aliyewafanyia hivi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope, usibabaike, usiende kwa waganga, utakosea, utaenda kufanyishwa vitu vya ajabu, utaenda kukosana na Mola wako, utaenda kufanya vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwingine, kama wewe una dhiki sana, huwezi kumfikia dhiki aliyoipata Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus amepata dhiki, dhiki ya dhiki, baada ya kutumbukizwa baharini na kumezwa na chewa. Hebu niambie, mtu gani anaweza kusubiri kukaa ndani ya tumbo la samaki tena siku tatu na akiwa yuko hai siku tatu nzima? Leo wewe ukiambiwa ufungiwe tu chumbani usitoke, chumbani kwako mwenyewe ufungiwe siku tatu tu usitoke, utajisikia hali gani? Lakini nabii wa Allah amekaa kwenye tumbo la samaki siku tatu, usiku na mchana. Lakini kitu alichokifanya ni nini? Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na mimi ndio nilakosea. Kwa sababu Yunus alayhi salam alitumwa aende akafanye dawa kijiji fulani, akaona watu wabishi hawamuelewi, wanamtukana, wanampiga, akaamua kutoroka. Lile ndio kosa lake, na alivyogundua kosa lake tu, na Allah subhanahu wa ta'ala akasikiliza maneno ndani ya tumbo la samaki. Hebu fikiria, ndani ya tumbo la samaki Allah subhanahu wa ta'ala ameisikia ile sauti ya Nabii Yunus alayhi salam ndani ya tumbo la samaki. Je, wewe ambaye unatembea juu ya mgongo wa ardhi, kwa nini Allah sikusikia dua yako? Allah akamwamrisha samaki aende akamtoe, na akatolewa mzima, hajachubuka na afya nzuri, siku tatu kwa ndani ya tumbo la samaki. Akaenda kuanzisha maisha mapya na akaishi kwa raha na mstarehe. Kama una matatizo kweli, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu njia zipo. Kama kweli una uchawi, umerogwa, umefanyiwa mambo mabaya yoyote yale, yapo mauchawi, yapo masihiri yapo, lakini zipo njia za kisheria. Zipo njia za kisheria. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa mambo ya uchawi, lakini imekuwa ni sababu kufanyiwa mtume wetu uchawi ili na sisi tujifunze namna gani ya kujitoa katika mambo hayo na kujiokoa na kujitibu katika mambo hayo. Dawa kubwa kabisa ndugu yangu ni Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tumeteremsha katika Qur'ani kuwa ni shifa, ni ponyo, ni dawa, dawa ya moyo na mwili pia vile vile, na ni rehma kwa waumini. Allah katika aya nyingine anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, waambie hiyo Qur'ani kwa wale waamini ni mwongozo na ni dawa, ni ponyo. Kwa hiyo kama kweli ni uchawi, kama kweli ni hasadi, na vyote vipo, kama kweli ni umetupiwa majini na mashetani, hakuna dawa kubwa kama Qur'ani, pamoja na dawa nyingine zilizotajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja haba sauda, Mafuta yake na haba sauda yenyewe ikisomewa akajipaka mtu ni dawa, na pia vile zeituni ni dawa. Na kingine zaidi, kuna majani fulani ya mti fulani wametaja wanazuoni na matabi'i wakubwa kwamba ni dawa, unaitwa sidri, mkunazi. Majani yake imetajwa majani 7, ukayaponda kwenye mawe mabichi mabichi, alafu ukawa unasomea zile aya za kubatilisha uchawi, Suratul Fatiha, Qul huwallahu na aya nyingine, akapewa yule mgonjwa akanywa akaoga, ni mujarab, na uchawi kwa uwezo wa Allah utaondoka. Hapo hujaagiziwa kuku, hujamshirikisha Allah, na bado uko ndani ya taa, kwa sababu hizi ni dua ambazo anaombewa mtu kupitia Qur'ani na kupitia sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usibabaike, usije ukenda ukaingia katika ushirikina, mwisho wake utakufa kafiri na hutapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema. Allahumma rabban nas adhhib albas washfina anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman wala ta'aban wala hasadan wala sihran wala adha min qarinin wala adha min shaytani mutawakkilina alayka narju shafa'ataka ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.